Alhamdulillah. Alhamdulillah alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man tamassaka biha adkhalaha aljanna. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu Allah ta'ala: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qala ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ndugu zangu katika imani, khutba ya wiki iliyopita ilikuwa ikizungumzia fadhila ya wazazi wawili, utukufu wa wazazi wawili, thamani ya wazazi wawili ambao ni baba na mama. Katika Qur'an imemzungumza sana baba na mama. Hawa watu wawili wana thamani kuliko kitu chochote cha thamani katika maisha ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya makusudi kuwataja wazazi wawili kwa sababu hawa ndio ambao wana thamani kwa mtoto. Vyovyote vile utakavyokuwa, ukiwa tajiri sana, ukiwa ni shekhe sana, ukiwa ni mtu mashuhuri sana, ukiwa na madaraka utakavyokuwa, ukiwa na ilmu, ukiwa ni kiongozi wa dunia ama kiongozi wa nchi, lazima unaye baba na unaye mama. Na watu wawili hawa ukikosa kuwathamini, adhabu ya Allah inakusubiri. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda juu ya mimbar. Ni kisa anakisimulia Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsir ibn Kathir, alipokuwa anaitafsiri aya wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah anasema wa qada rabbuka, amehukumu Mola wako, ameamrisha Mola wako, alla ta'budu, kuto kumwabudu yoyote isipokuwa yeye, wa bil walidaini, wazazi wawili ambao ni baba na mama, ihsana, kuwafanyia wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anapanda katika mimbar. Alipopanda katika ngazi ya kwanza, masahaba wakamsikia msikitini anasema amin. Akapanda nguzo ya pili akasema amin. Akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Akaendelea na hutuba yake. Alipomaliza, masahaba walikuwa na kawaida wakiliona jambo ambalo si la kawaida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima walikuwa wanamuuliza. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alama amant, mbona umeitikia amin? Akawaambia, jaani Jibril, amenifuata Jibril. Faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, qul amin, sema amin. Faqultu amin, na mimi nikasema amin. Nikamwambia, kwa nini ya Jibril nasema amin? Akasema, raghima anfu rajul adrakahu Ramadan falam yughfar lahu, limepata hasara pua la mtu Ambaye amekutwa na Ramadhan akawa hakupata bahati ya kufutiwa madhambi, sema amin. Na mimi nikasema amin. Haya, amin ya pili akawaambia, raghima anfu rajul dhukirtu indahu, limepata hasara pua na mtu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nimetajwa mbele yake, nimetajwa Muhammad, falam yusalli alayya, akaona uzito kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu katika iman, katika moja ya mambo ambayo yamekuwa mazito katika ndimi zetu ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huna thamani na huwezi kuwa na baraka na huwezi kupata faida yoyote duniani na akhera idha lam tusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama hukumsalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Madina, mashariki mwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama mita 1500 au mita 2000, kuna msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr. Huu msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr kwa sasa hivi unaitwa hivi, lakini huu msikiti unaitwa Masjidu Sajda, msikiti wa kusujudu. Kwa wale ambao mnaokwenda haji mwaka huu, msikilize kwa makini sana. Mtume pale alipata kusujudu sallallahu alayhi wasallam, yuko na masahaba, ghafla wakamuona anasujudu. Baada ya kusujudu kakaa muda mrefu, alafu akainua kichwa, wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mbona umesujudu? Akawaambia jaani Jibrilun, amenifuata Jibril sasa hivi. Faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, rabbuka yuqri'uka salama, mola wako anakutolea salamu. Wa minni salam, na mimi Jibril nakutolea salamu. Wa yaqulu laka, anakwambia man salla alaika, atakaye kuswalia wewe Muhammad, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alayhi, atakaye kuswalia wewe, Mola wako anasema na Allah naye atamswalia. Fasajadtu lidhalika, nimesujudu kwa hilo kwamba Allah nikiswaliwa mimi, Allah ananswalia na kuwasalia wafuasi wangu, lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa pahala panaitwa Sajda, ni msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr. Ukifika Madina, sasa umeanzia Maka, umeanzia Madina, na wale viongozi wako watakaokuwa umekwenda nao waambie wakupeleke katika msikiti unaitwa Masjidu Sajda. Msikiti upo, lakini kwa jina maarufu ni Masjid Abi Dharr. Pembeni yake kuna kituo cha mabasi ya kwenda Riyadh, Sharura, Yambo, Khamis Mushait, Skaka, pamoja na Jazan, Jidda, Makka na maeneo mengine. Huu ni msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr. Mita 2000 vile vile kuna msikiti unaitwa Masjid Al-Ijaba. Huu msikiti, huu ni msikiti, na hapa pana Mustashfa Al-Ansar, pana hospitali inaitwa Mustashfa Al-Ansar. Zamani palikuwa pana msikiti unaitwa Masjid Bani Muawiya, kama vile unaitwa msikiti Musa, Azhar. Unaweza ukasikia kuna msikiti unaitwa msikiti wa Magongo au msikiti Aqsa na kawaida. Sasa ulikuwepo msikiti wakati wa Mtume wa uhai wake sallallahu alaihi wasallam unaitwa Masjid Bani Muawiya. Hapa pahala Mtume katika safari zake aliwahi kusujudu muda mrefu sana, akasujudu muda mrefu sana, kisa ambacho masahaba wakahofia kwamba Rasulullah amekufa, lakini akanyanyua kichwa kutoka katika sajda. Aliponyanyua kichwa katika sajda, wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona umesujudu muda mrefu? Akaambia, saaltu rabbi thalatha faatani ithnain wa mana'ani wahida, nimemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, amenipa mawili, mmoja amenikatalia. Ndugu zangu ambao mnakwenda haji mwaka huu, jitahidini kufika katika maeneo ya historia.
Maeneo ya historia. Kwa nini mtu unaweza ukataka kujua historia ya mlima Meru? Unataka kujua historia ya mlima Kilimanjaro? Unataka kujua historia ya mlima Himalaya? Lakini huwezi kutaka kujua historia ya Jabal Uhud au Jabal Thawr au Jabal Raya au Jabal Rumat au Jabal Ainain. Hii ni milima ambayo ina historia. Manatiqun au maalimun tarikhiyya yajibu lilmuslim an yazuraha wa ya'khudhaha au yaj'alaha qasa au durusan wa ibar. Haya ni maeneo ya historia Muislamu ambaye anatakiwa ayaweke kwamba ni sehemu ya mazingatio. Sasa Mtume aliomba mambo matatu. Akamwambia, nimemuomba Mwenyezi Mungu aujalie umati wangu asiuangamize kama alivyoangamiza umma nyingine. Hili amekubali. Nimemuomba Mola wangu asiue umati wangu kwa njaa kama walivyokuwa na uwawa umati wengine, alikuwa anawaangamiza kwa njaa. Hili amekubali. Nimemuomba Mola wangu umati wangu wapendane wasigombane. Hili amekataa. Wa hadhihi alamatun min alamati nubuwa, hii ni alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa wale ambao mnakwenda haji na kuna wengine watakwenda mwakani, watakwenda umra, haya ni katika maeneo yamesahaulika sana, maalimun tarikhia au atharia, maeneo ya historia Maka na Madina hayajulikani, lakini yapo. Tumekuwa tukiambiwa kwamba serikali ya Saudia imevunja maeneo yote ya historia. Riwayatun batila maudhua, ni riwaya za uongo, si sahihi. Maeneo yote ya historia yapo. Kwa nini nasema namna hii? Mimi kama Hashim, yote maeneo ninayafahamu, nimeyatembelea na yote yapo, mpaka nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikozaliwa, nyumba bado ipo. Mara ya mwisho nyumbani kwao Mtume, nyumba yao imefanyiwa ukarabati mwaka 1953 miladi, ndio imefanyiwa ukarabati na mtu mmoja anaitwa Abbas al-Qattan, lakini pale imeandikwa maktaba. Hili ni eneo nadra sana. Ukienda pale ukiwauliza askari wanakwambia lam yathbut, kwa sababu pale watu wanakwenda kuomba. Haji iliyopita na ya mwaka juzi mawakuta watu pale nyumbani kwao Mtume kwenye ukuta pale, kwenye ukuta mtu ameweka kichwa kwenye ukuta anaomba. Haijuzu. Idha saalta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapoomba muombe Allah na utakapotaka msaada mtake msaada Allah. Hapa ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba hii ipo wapi? Ipo katika sehemu inaitwa Shi'ib Abi Talib. Unasimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba unaiweka mgongoni, kushotoni kwako kuna ikulu ya mfalme inaitwa Kasru Makka. Alafu kushoto kuliani kwako kumejengwa vyoo. Pale palipojengwa vyoo ambavyo viko mkabala na nyumbani kwao Mtume, kutoka pale nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka vilipojengwa vyoo ni mita 200 au mita 150. Pale penye vyoo ndipo alipokuwa anaishi Abu Jahal, nyumbani kwake Abu Jahal. Lakini serikali ya Saudia jazaha Allahu khaira, pale nyumbani kwa Abu Jahal wamejenga vyoo kwa sababu ndiyo zawadi yake. Amempiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali, lakini akashindwa. Ukitoka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tembea mita 600 kwa kurudi nyuma, usiende msikitini, rudi nyuma. Kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Huu msikiti, mahujaji mnaokwenda, sipoteze muda katika shopping. Kama ni kanzu, Mombasa utakuta kanzu. Ukienda mtaa wa Leso kuna kanzu, kuna kofia. Kama ni simu zipo nyingi tu, utapata simu za aina mbalimbali, magalaxy, ma iPhone, madude gani, yote utayapata hapa. Lakini kule umekwenda kwa kazi maalum. Mahujaji wengi wanakuwa wanakwenda hawaelewi nini wanachofanya. Ukirudi mita 500 Kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Masjidu Shajara, hapa pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa, akaja Jibril akamwambia, ya Muhammad, ala uriyaka aya? Alikuwa hapo Anas bin Malik Abu Hamza radhiyallahu anhu. Ya Muhammad, ewe Muhammad, nisikuonyeshe alama kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Akaambia bala. Kwa nini? Akaambia ud'u tilka shajara, uite ule mti. Rasulullah akauita mti, akaambia ayatuha shajara taali, wewe mti njoo. Ukaja mti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema faqtalaat shajaratu bijudhuria, mti uling'oka ukawa unatembea. Ulipofika mbele ya Rasulullah akauliza, man ana ya shajara, mimi ni nani? Ukasema anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa hili bas inanitosha. Wamenikataa hawakunikataa, wamenikubali hawakunikubali, mpaka mti unakubali kwamba mimi ni Rasulullah bas. Sasa katika Masjidu Shajara hapa kushoto kwako ukielekea katika msikiti wa Maka, kushoto kwako kama mita 20 kuna kijimsikiti kidogo cha ghorofa kinaitwa Masjidur Raya, kina rangi ya chocolate na pembeni yake kuna daraja kuu. Hapa katika ule msikiti ni pahala ambapo gharaza nabii sallallahu alayhi wasallam rayatahu, Mtume alisimika bendera yake siku ya fathu Makka. Sipo alipokuwa anakwenda kuchukua mji wa Makka, alisimika bendera pale. Aliposimika bendera pale, akawaambia masahaba ingieni, wakaenda wakauchukua mji wa Makka. Pale pale pahala umejengwa msikiti. Haya ni maeneo ndugu zangu ya historia, tunatakiwa tuende tukayaone na tuyazuru, sababu yanaongeza imani. Ukitoka Masjidu Shajara rudi nyuma mita 150 unakwenda kuukuta Masjidul Jinni. Kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinn. Hapa msikiti wa majini. Kwa nini umeitwa Masjidul Jinn? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jaani da'iyu min aljinn, amenifuata mtu kunifuata katika majini. Alikuja jini mmoja, walikuja wawili, riwaya nyingine wanasema alikuja watatu. Wakamwambia tunakuomba uje utupe haya maneno unayoyasema yametoka wapi? Mtume akawauliza masahaba, man yusahibuni, nani atafatana na mimi, nimealikwa na majini. Masahaba wakakaa kimya, kwa sababu kwenda kukutana na majini shughuli ni kubwa. Akarudia tena, man yusahibuni, nani atafatana na mimi? Masahaba wakakaa kimya. Akarudia tena, man yusahibuni? Abdullah ibn Mas'ud akasema ana ya Rasulullah, mimi nitakwenda na wewe. Akaambia twenzetu. Wakaondoka. Ina maana wameotokea haram kule, wakaja moja kwa moja mpaka walipofika pale, kwa sababu kutoka katika msikiti wa Maka mpaka kuja Masjidul Jinni ni mita 700. Walipofika pale, Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta linnabii sallallahu alayhi wasallam khatta, Mtume akanipigia mstari akaambia la tabrahanna khattaka, usiondoke hapa, tulia. Mtume akaondoka akaenda pale, akaanza kuzungumza na wale viumbe majini, akazungumza nao. Abdullah ibn Mas'ud anasema nilikuwa nisikie sauti, wakati mwingine sauti ya mtume nikawa sisikii. Walikuwa wanakuja viumbe wa ajabu, anawaona, ameona moto unawaka, kaona madudu, kaona nyoka, kaona nge, kaona ndege, kaona wanyama wote hao. Wengine ameona ni wanadamu weupe sana, wengine ni warefu sana. Mtume alipomaliza akarudi kwa Abdullah ibn Mas'ud, wakaondoka zao. Hapa pahala pamejengwa msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Ndugu zangu katika iman, ukienda Mina baada ya pale sehemu ya Jamarat, ukisimama Jamarat, mji wa Maka unaupa mgongo, angalia kule yani kwako mita kama 35 ama 50, kuna msikiti unaitwa Masjidul Khaif. Wasudi wenyewe wanauita Masjidul Khaif. Huu msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salla fihi 70 nabiyan, wameswali katika msikiti huu mitume 70. Na nyuma ya msikiti huu ndiyo kuna pango linaitwa Gharul Mursalat. Hapa ndipo iliposhuka wal mursalat urfa, maalimun Tarikhia ahmalaha alhujjaj walmuslimun, maeneo ya historia ambayo Waislamu wameyapuuza. Mtu yupo tayari anaweza akatoka hapa akaenda Europe, European country kwenda kutalii, yuko tayari, lakini hayuko tayari kwenda Makka na Madina ama kwenda Sri Lanka. Mtume Adam alayhi salam ametelemkia katika mji unaitwa Sarandib. Sarandib. Sarandib iko wapi? Ipo Sri Lanka. Sri Lanka kuna mlima unaitwa Jabal Baba Adam. Kutokea chini huku mpaka kufika pale Mtume Adam alipoweka unyayo ni kilomita 37. Al-Aurubiyuna yazuruna hadha al-makan walmuslimuna ahmaluhu. Watu wa Ulaya wanapotembelea hapa pahala, lakini sisi Waislamu hatuna habari. Hapa ni pahala pa kwenda Sarandib. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabari al-Aqtar, mwanachuoni mmoja anaitwa Muhammad ibn Abdul Mun'im Al-Himyari rahimahullah, Maalimun Jughrafi au Mu'jamun Jughrafi, ni kitabu ambacho kimeeleza historia. Hapa ndipo alipoteremkia Sarandib. Sarandib. Hapa katika Sarandib juu ya mlima wa Sri Lanka wenyewe wanasema Baba Adam, yani ni mlima wa mzee Adam. Ukija hapa Mina unasogea mbele, kushotoni kwako kuna pahala kijimsikiti kidogo, nadra sana, si rahisi kwa mahujaji. Unaweza ukasema mahujaji 95% ama 90% hawapafahamu hapa pahala. Ni pahala ambapo Mtume alikubaliana na watu wa Madina, walikuja watu 80 saa 8 usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Abbas ammi yake, wakafungana mkataba hapa kwamba njoo uhamie kwetu, kwa sababu Maka ilikuwa ngumu sana. Maka ilikuwa ngumu. Makuraish wameweka msimamo, hawataki la ilaha illallah, hawataki Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe njia ya kazi ya dawa, kwa sababu unapoona wakati mwingine hapa ninapopeleka dawa haifiki, haiendi. Akaambiwa ahame. Akahama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akajificha katika Ghar Thawr. Ghar Thawr ipo kaskazini mwa mji wa Makka. Hapa ndipo alipokwenda kujificha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa siku 3, riwaya nyingine anasema siku 4, kisha akaondoka zake akafika Madina. Sasa pana kijimsikiti kidogo alikijenga Abu Jaafar al-Mansur. Alama ya ile hicho kijimsikiti kina rangi kama ya maiki, lakini ni rangi kama imefifia fifia. Kipo kile kijimsikiti, wanatosha watu kama 15 ama 20 kuswali pale ndani. Nimefika hapa pala. Ukitembea mbele yako, tazama mlimani pale ambapo Mina, kwa sababu Mina iko sehemu tatu. Kuna sehemu kwa mfano viongozi wa serikali, labda katika serikali hii ya Kenya ama ya Tanzania ama yoyote, kama katika viongozi hawa mmoja ni Muislamu amekwenda kuhiji, huwa hawakai katika mahema na watu wa kawaida, wana nyumba special ambazo wamewekewa kule juu, wao wanaishi kule juu. Sasa kwa mbele pale kuna kiji mnara kidogo. Hii sehemu ndugu zangu Waislamu, Allahu a'lam, yuqalu hasma ma dhakaraha almuarrikhun au ulama almaalim, kama walivyozungumza wanachuoni wa maeneo ya wenye taaluma na eneo ya historia, wanasema hapa pahala ndipo pahala ambapo Mtume Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja Ismail. Mbele yake kama mita 30 unaingia katika Wadi Muhassir. Wadi Muhassir ni pahala ambapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wakati amezaliwa ilipotokea tukio la Ashabul Fil. Abraha ndipo alipopigwa bomu la kutoka Jahannam na Tayran Ababil. Panaitwa Wadi Muhassir. Mtume katika haji yake alipita, alikimbia pale. Masahaba wakamuona anakimbia, akamwambia ya Rasulullah, mbona umekimbia? Akaambia hapa ndipo walipoangamizwa hawa Ashabul Fil. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i ar-rasikhin. Ndugu yangu, ukitoka hapo kuna mlima unaitwa Jabal Hira.
au Jabalun Nur. Hapa ndipo ilipoteremshwa Qur'an. Kutoka katika mlima huu alipoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an mpaka kwenda katika mji wa Maka ni kilomita 4.5. Mlima huu urefu wake, ndugu zangu mahujaji mnaokwenda haji mwaka huu, mlima huu urefu wake ni mita 281 usawa wa bahari. Kuna mahujaji huwa wanapanda, mimi sijawahi kupanda kule, lakini mahujaji huwa wanapanda. Na ukitaka kupanda vizuri, mahujaji wale ambao wana shauku ya kupanda wenyewe, wataalamu pale wanasema ni vizuri ukapanda kuanzia saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3, kwa sababu adhuhuri lazima ikukute kule kule. Na ukifika pale ule mji wa Maka wote unauona upo chini, sababu ni mlima mrefu. Ukienda Madina, Madina kuna msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango namba 1 ni Babu Salam. Mlango unakwenda kutokea kijimlango kidogo kinaitwa Babu Baqi al-Gharqad, sababu Baqi pale ndipo kuna makaburi ya masahaba. Kuna ukuta mkubwa sana, wamezikwa masahaba takriban 5,000. Miongoni mwao Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amezikwa pale, Mama Aisha radhiyallahu anha amezikwa pale, Mama Fatima mwanaye Mtume amezikwa pale radhiyallahu anha, pamoja na Hassan na masahaba wengine. Imam Malik, Imam Darul Hijra amezikwa pale. Sasa ni sehemu ambapo wamezikwa watu wengi. Na hapa Baqi al-Gharqad, kama mmepata kusikia, ndipo pahala Mtume aliwahi kufika akakuta kuna makaburi mawili yana matatizo, akawaambia inna hadhani la yu'adhaban, haya makaburi wanaadhibiwa. Amma ahaduhuma, huyu mmoja, hili kaburi moja, fakana la yastabri'u min albaul, wa fi riwaya fakana la yastanzi'u min albaul, wa fi riwaya fakana la yastatiru min albaul. Hili kaburi la huyu mmoja anaadhibiwa kwa sababu alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Wa amma thani, huyu wa pili, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu. Ndugu zangu katika imani, ni tatizo kubwa sana kujisaidia wima. Ndugu zangu Waislamu, katika moja ya adhabu zitatupata wengi sana pamoja na sala ni mkojo. Shay'un khafifun khafifun yasirun jidda, kitu chepesi tu, mtu anasema mkojo nitaosha na maji, lakini ni adhabu ya kaburi. Na ukitaka kujua kwamba hatuko makini na mkojo, nenda katika vyoo vyetu tunapotaka kutawadha, wazi wazi unamkuta kabisa kwamba huyu aliyotoka hakuwa makini na mkojo, sababu unakuta harufu ya mkojo ipo juu. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, mkojo, Allahumma ukiacha wale ambao wana tatizo la ugonjwa wa mkojo, Mwenyezi Mungu awaponye inshallah. Au ni kwa sababu ya dharura, wadharuratu tubihu almahdhurat. Lakini kuna mtu tu kwa sababu yani amezoea, anafika anajisaidia wima kama yuko petrol station. Hii ni hatari, mkojo. Sasa anaadhibiwa kwa sababu ya mkojo. Huyu mwingine alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu, anaadhibiwa kwa sababu ya hili. Sasa pale ni Baqi'ul Gharqad. Pale kinachotakiwa ni kuwatolea salamu wale masahaba. Mahujaji wengi, baadhi siku hizi serikali ya Saudia jazakallahu khair, wameweka ukuta na sehemu nyingine wameziba. Watu walikuwa wanatupa barua, wanatupa na rial, pesa. Ya akhi, kwa nini unatupa pesa? Hata katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaburi la Mtume. Ndio maana sehemu nyingi imezibwa, ulioni lile kaburi mpaka msimu wa hija ukiisha, mahujaji wanapopungua ndio unaweza. Ametusimulia haya mwalimu, sisi ametufundisha mwaka wa 4 Jamia Islamia pale Kuliatu Dawa, ambaye ni muadhini wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha tafsiri ya Qur'an, Ajami al-Ahkam al-Qur'an ya Imam Qurtubi, kuanzia Suratul Ahzab kuja huku. Anaitwa Dr. Umar Hassan Kamal. Huyo ametufundisha sisi, ni mwalimu wangu wa tafsiri, ndiye aliyetusimulia haya kwamba watu walikuwa wakichukua barua, anamwandikia Mtume na pesa, anamwambia, yani jahala, wewe unampelekea hizi pesa alafu ufanye nini? Sasa mle ndani yale makaburi yako vipi? Kaburi la Mtume sala sallam na Abu Bakar na Umar, kwa sababu wao ndio wamezikwa mle ndani. Yale makaburi hapo staili kama nilivyoweka vidole vyangu. Kaburi la Mtume sala sallam ni refu. Lilipochimbwa kaburi la Abu Bakar lilikuja kuanzia kuchimbwa kiunoni mwa kaburi la Mtume sala sallam, na lilipokuja kuchimbwa kaburi la Umar likaja kuchimbwa kiunoni mwa kaburi la nani? La Abu Bakar. Kwa hiyo amekaa namna hii.
Kwa kutazama, kwa sababu nimeishi miaka 4 pale, msimu usiokuwa wa hija, kwa kutazama vizuri mle ndani yale makaburi yamewekewa alama nyeupe, mistari miwili mitatu, mistari mitatu meupe, mmoja ni mrefu, ndio kaburi la Mtume sala salam. Tumepata kumuomba huyu mwalimu wetu, sisi kama wanafunzi tunaomba tupate kibali tuingie mle ndani tuangalie, ili tutakaporudi kwetu tunaweza tukasema. Akaambia kibali mimi mwenyewe siwezi kuruhusiwa, toshekeni na hivyo hivyo mnavyoona. Sasa katika msikiti wa Mtume sala sallam kuna zulia la kijani kama hili la msikiti Musa, ambalo lakini ni kijani iliyofifia. Pale pahala panaitwa Raudha. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil janna wa minbari ala haudhi min hiyadil janna. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kati ya nyumbani kwangu na mimbari yangu ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Hii ni sehemu ambayo Waislamu nenda akaswali pale, sababu ni kiwanja ambacho Allah amekichukua peponi akaja akakiweka Madina. Hakukiweka Dar es Salaam wala hakukiweka Mombasa wala hakukiweka Marekani, kakiweka Madina kwa sababu ndipo alipoona Allah panafaa. Ukitoka hapa katika Raudha, angalia mgongoni kwako kushoto, kuna kiji mimba kidogo kama hiki ambapo wanakaa watu wengi. Pale panaitwa Sufa, panaitwa Sufa. Hapa ndipo walipokuwa wanakaa kina Abu Huraira radhiyallahu. Nyuma yake kuna mlango unaitwa Babu Jibril, ambapo mara nyingi Jibril akija kwa Rasulullah pale alikuwa anatokea upande huu. Haya ni maeneo ndugu zangu katika iman, mnaokwenda haji, nimekupeni faida. Kama mpo hapa, mnatakiwa mwende mkapaone. Katika msikiti elekea kibla, urudi nyuma, maliza Babul Majid. Ukimaliza Babul Majid, rudi nyuma kama hatua 10, ndipo palikuwa pana kisima kinaitwa Bairuha. Iliposhuka ile aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kwamba hamuwezi kufikia daraja la uchamungu mpaka mumpe Allah vile mnavyovipenda. Abu Talha akasema, ya Rasulullah, inna ahabba amwali Bairuha, mali yangu ninayoipenda mimi ni hiki kisima. Ni kisima ambacho kilikuwa na maji baridi, kipo ndani ya mitende, ambacho Mtume sala salam alikuwa anapenda mara nyingi kwenda kunywa maji pale. Lakini pale pahala hivi sasa hakuna. Ile sehemu ipo imewekwa alama, lakini mpaka ukamatwe mkono waambiwe pahala penyewe ni hapa. Ni sehemu ipo. Ukisimama katika msikiti wa Mtume sala salam, mlango namba 1, Babu Rahma, angalia kulia kwako mita 500, kuna misikiti mitatu utakuta ina makuba kama kuba la Musa, lakini ni meupe. Msikiti mmoja unaitwa Ghamama. Pale pahala Mtume alifunikwa na wingu, ghamamatuhu sallallahu alayhi wasallam, mawingu yalimfunika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukitoka hapo unakwenda katika Ummu Shajara, kuna kijiji kinaitwa Ummu Shajara, ndipo kilichopo kisima cha Uthman, Bi'r Ruma. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua kisima cha Ruma pepo ni yake. Uthman akasema ana laha ya Rasulullah, mimi nitakinunua. Wakati ule Uthman amekinunua kwa dirham 25,000. Ndugu zangu katika iman, wewe na mimi mpaka sasa tumemfanyia nini Allah? Unaweza ukakaa hapo mpaka sasa ukasema nini ulichomfanyia Allah? Umetoa mali yako kwa ajili ya Allah, umeangalia mambo ya khairat, umeangalia misikiti, umeangalia watoto yatima, umeangalia mambo ya umeme, umeangalia mambo ya maji, umeangalia visima, umeangalia watu wanaofanya kazi ya dawa, maimam, umeangalia wafanyakazi wa misikiti, umeangalia wale ambao wanakwenda kufanya kazi katika mashule kwenda kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Umepata kutoa mali yako kwa sababu ya Allah. Hao ni masahaba. Anfaqu amwalahum, walitoa mali zao. Famadha qaddamta ant, wewe umeshafanya nini? Kwa hiyo inatakiwa kila Muislamu hili halifahamu. Mnapokwenda Makka na Madina, haya ni maeneo ya historia. Kwa kumalizia, nenda Uhud. Quba, samahani tafadhali, ukiingia Quba angalia kibla. Ukiangalia kibla pembeni kuna kitu kama mnara, ni nguzo kubwa mbili. Pale pahala Mtume aliingia Jumatatu kutoka Makka alipohamia, ameingia wakati wa duha, hina shadda duha, akaingia pale akashuka kwenye ngamia wake, ngamia akapiga magoti, fasalla fihi rak'atain. Pale pahala Mtume aliswali rakaa hizi mbili. Na wewe utakapokwenda pale nenda akaswali rakaa mbili pale.
Na Mtume sala salam anasema man tawaddaa fi baitihi, atakayetawadha nyumbani kwake, na wakati nyumbani kwako wakati huo ni Quba, ni hoteli. Thumma ata Quba, kisha akaja Quba, fasalla fihi rak'atayn, akasali rakaa mbili, anapata thawabu za umra. Ukienda Uhud, mlima wa Uhud una urefu wa kilomita 8. Qala sallallahu alaihi wasallam, jabal Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, mlima wa Uhud mlima unatupenda na sisi tunaupenda. Wa jabal Uhud jabalun min jibali aljanna, na mlima wa Uhud ni mlima katika milima ya peponi. Mlima wa Uhud mbele yake kuna kijilima kidogo, watu wanapanda panda sana, masahaba wanapanda panda sana, mahujaji pale. Ule mlima unaitwa Jabal Ainain au Jabalur Raya au Jabalur Rumat. Katika vita ya Uhud, Mtume alipofika pale aliwaambia masahaba takriban kama masahaba 50, akaweka pale juu, akaambia in raaitumuna huzimna au hazamnahum fala tabrahu makanakum uthbutu makanakum, mkiona tumewapiga hao Makureish ama wametupiga, naomba mtulie hapo hapo. Sasa masahaba baada ya kuona Makureish wamekimbia wakiongozwa na Khalid bin Walid, wakajua wamekimbia, kumbe waliingia upande huku wa airport ambako kuna airport ya Madina, wakaja wakazunguka wakawapiga. Na kuna sehemu ambayo Mtume baada ya kujeruhiwa alikwenda akapumzika. Ni sehemu ukisimama, ni sehemu kama katika mlima wa Uhud inaonekana, lakini mpaka uambiwe na mtu kwamba sehemu yenyewe ni ile pale. Ndio maana anasema yani unaweza ukaonyeshwa moja baada ya moja. Haya ni maeneo ambayo ndugu zangu mnatakiwa mfike. Pale kuna ukuta umezungushwa, kuna makaburi pale wamezikwa kina Hamza, amezikwa baba yake Hudhaifa mzee Yamani radhiyallahu anhuma, amezikwa Handhala ghasilul malaika, kijana ambaye amesikia habari ya kwenda kuutetea Uislamu akawa ametokeza. Handhala ghasilul malaika, sahaba pekee ambaye amepata kuoshwa na malaika katika masahaba wa Mtume. Haya ni maeneo tunatakiwa twende. Unakwenda Qiblatain, msikiti una qibla mbili. Baada ya hapo unarudi katika mji wa Madina. Katika mji wa Madina, msikiti wenyewe wa Madina, kusali pale sala moja ni 1000. Ukija Maka sala moja ni 100,000. Ndugu zangu katika iman, wale ambao mnakwenda haji, haya mnatakiwa myazingatie. Fuatilia maeneo ya historia. Madina unakaa siku 8, baada salati al-asr nenda katembee katika maeneo ya historia, riale 10, 15 utafika, driver atakupeleka, utarudi. Lakini uende watu wenyewe wa Madina hawapajui baadhi ya maeneo. Tambihi, nimalize hotuba yangu. Madina kuna sehemu moja inaitwa Wadi al-Jinni, na kuombeni Waislamu, kuna jangwa linaitwa jangwa la majini. Pale ukiweka gari free, ukiwasha tu inakwenda spidi 80 bila wewe kuendesha, inakwenda yenyewe. Mtadanganywa. Allahu a'lam pana nini? Labda wapatikane wataalamu wa jiografia ama wataalamu wa jiolojia wanaweza wakatuambia. Panaitwa Wadi al-Jinn, jangwa. Wenyewe wanaamini mahujaji, yani ukiwasha gari tu kiasi cha kupiga start, ikiwa katika silence, weshika usukani, gari inakwenda spidi 80, alafu ikifika pale inasimama yenyewe, na ukigeuza inarudi spidi 80. Hii sehemu mahujaji mnaokwenda, watu wanaibiwa hela, hukabwi maneno, kwa sababu watu wanaishi mjini kwa ujanja. Kama pale katika makaburi ya Uhud, siku hizi angalau serikali wameweka mashehe pale, lakini miaka 6-7 iliyopita huku nyuma walikuwepo, unawakuta watu wamekuja na vilemba hivi, ya haji, ya haji, kul gul, anakuambia haji, sema, anakuimbisha dua, ukimaliza ambaye ya haji bakshish rial 5 rial. Sasa 5 rial ni hela nyingi. Dua gani ya kuimbisha pale? Khurafati wa asatir ma thabat fi ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti. Sasa hii sehemu utafika utamkuta haji mwenzio amekwenda kule. Tafadhali, tafadhali, hakuna wadi jini ni kweli, lakini je, ndio majini wanaendesha magari? Hii ni sehemu naomba muwe makini sana. Naeleza kwa sababu na uzoefu wa pale napafahamu, kwa sababu katika maeneo ya historia wanachuoni waliotaja wa mwanzo, hii sehemu haijatajwa. Hii sehemu haijatajwa isipokuwa airport ndio ukisafiria Madina upande wako wa kulia ukiwa kwenye ndege, tazama utakuta ardhi ni nyeusi sana.
Kama haya madirisha hayo. Ardhi ni nyeusi sana, ardhi kama imemwaiwa diesel. Ile sehemu uliwaka moto. Sababu Mtume alisema la taqumu saa, qiyama haitosimama hatta takhruja narun min ardi alhijaz tudiu anaqa alibli bibusra. Qiyama haitosimama mpaka uwake moto katika nchi ya Hijaz, na moto wenyewe uliwaka Madina kwa muda wa siku 6 kama anavyoeleza Ibn Kathir na Imamu Nawawi na Imamu Ibn Hajar rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب الناس، اللهم رب الناس، اللهم رب الناس، أذهب بأس المسلمين، اللهم اشفهم أنت شافي شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اقض حوائج المسلمين، اللهم يسر أمور المسلمين، اللهم يسر أمور المسلمين. اللهم من أراد شرا بجميع المسلمين فدمره يا رب العالمين. اللهم أنت أعلم بأعداء الإسلام والمسلمين، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.